Bashemegi, mimi nimekuita hapa Bashemegi kwa matatizo moja mbili, kwa sababu unisaidie angalau mawazo kidogo, maana huyu kijana
Ndiyo shemeji. Ndiyo.
jana yenyewe napata ripoti wamepigana na shemegi yake shambani, sijui alitokea wapi wala aliingilia wapi mpaka akaenda akapatikana huyu anlala hapo anapopigana.
Tatizo lilikuwa gani pengine?
Bashemegi kwa kweli yeye hetaka kunambia tatizo, wala yule kijana hetaka kunambia tatizo.
Mjomba. Mjomba. Mjomba, wanisikiza ama?
Naam mjomba.
Hebu weka juisi chini.
Naam mjomba.
Tatizo lilikuwa nini mjomba, mpaka nasikia ukafanya kufufuliwa huko shambani?
Mjomba, yaani mzee wa kumtuma mwanae aje nipige mimi eh?
Kwa sababu gani?
Mimi nilikuwa sina ubaya, mimi nilikuwa nimeenda kumsalimia mlamu wangu. Mlamu vipi? Naona uko shambani hapa eh? Mara kidogo naona mlamu ananipiga mtama, ananiangusha, ananikabako, anataka kuniua. Mjomba, baba huyu, baba ambaye namwamini wa kumtuma mwanae aje nipige mimi, inaniuma sana.
Shemeji, haya anayosema ukweli kwamba ulimtuma kijana akampige huyu mwenzie?
Yaani mimi sina akili timamu ambaye nitamtuma mwanangu ende akapigane na shemegi yake. Si ni wanangu wote?
Yeah.
Subiri mlamu. Kibanga mwanangu, uliye mkwe wangu, wewe saa hizi ushakuwa mtu mzima na akili zako, na wajua baya wajua zuri, lakini mbona mwanangu dunia yabeba watu, mbona wewe wataka dunia waibeba wewe? Unjipania kifua uibebe dunia, kweli utaiweza kuibeba dunia mwanangu?
Baba, hizo mmesali tu.
Hakuna cha mesali mwanangu, dunia waibeba, na dunia Waswahili wasema tambara bovu, na hii dunia yabeba viumbe. Dunia haiyeumbwa viumbe waibebe.
Mjomba, mimi nimechoka na hivi vikao vya kila siku. Kila siku kikao. Vitashalini vikao mjomba? Kila siku tu vikao, vikao, vikao na sisi, vikao na sisi. Mimi nimechoka kabisa.
Mjomba, hivi vikao wavileta wewe, na vikao wavileta wewe kwa sababu ni heri paka angekuwa mpole tungejua msumbufu ni panya, lakini si kama hivyo.
Kwa hiyo mjomba, unamaanisha mimi ni msumbufu?
Msumbufu ndio.
Bankwe,
Basi kuja niondoke kama mimi ni msumbufu.
kabla maneno mengi kukwambia, wewe utapata vikao kila siku kwa sababu umeibeba dunia mwako kifuani, na wakati dunia imekubeba wewe. Wakati nilipokuambia mwanangu jenga nyumba, ukanambia ni kibanda nifugie mbuzi, wanitusi mbele ya mama. Hivi sasa watangatanga.
Nasikia maneno haya.
Je, utakosaje vikao vya kila siku? Mwanangu, saa hii nimepata ripoti huko kwenu ya kuwa hayuko wiki mbili, na msababishaji wa kuwa hayuko kule kwenu ni wewe. Utakosaje vikao?
Sasa baba, yule si ni mtu mzima yule. Yule si ana akili zake yule.
Ushamwona hapo mtu akitembea kipande wewe?
Yule ni mtu mzima ana maamuzi yake na mimi nina maamuzi yangu. Sasa mjomba, mimi nitaingilia vipi mtu ambaye ana akili zake timamu?
Na kuuliza banku, ushamwona hapo mtu akitembea kipande?
Eh? Sijaona.
Sasa ukiniambia ni mtu mzima, hakuna uliyemuona kipande, na hakuna azaliwaye kichwa kikando miguu kando akafanya kuunganishwa. Hakuna kipande hata mmoja.
Sasa mzee ulikuwa
Akili zako ndio zasababisha hivi vikao vya kila siku na havitaisha.
Shemeji, mimi naona tu nikupe maamuzi mafupi.
Ndio. Ndio.
Wajua shemeji, kuna mambo mawili wafaa uyafikirie kwanza. Kama umekuja kusuluhisha jambo, kuna utasuluhisha katika mara mbili.
Ndio.
Kuna kupatanisha na kukosanisha. Sasa akili kichwani mwako.
Mimi sitaki tukosane. Namsawazisha huyu kijana, maana alifunzwa mambo machafu kwao. Maana kama ingepata mafunzo mazuri na babake kule, asingefanya haya yafanyao. Sasa kufanya haya ni kwamba anikosea mimi, na halafu mwanangu kule hayuko, na msisitiza aende amtafute mwenziwe waje hapa ama waende kwao, hataki. Ana lazima azunguruke humu, mwisho vita leo hii ya mikono sijui magongo nini mpaka hapa kesho haja kuchinjana.
Basi shemeji, hapo nimegundua kosa si la mbuzi, kosa ni la mchungaji.
Ndio.
Ehe, mjomba umeona? Wewe ndio unajua kuongea mambo. Sasa huyu mzee ndio ana makosa.
Kwenu ndio kwenye makosa, si kwangu mimi.
Kwenu ndo kwenye makosa.
Mimi naona mnanichukia hapa. Sasa mimi namiacha na kikao chenu, mimi naenda zangu.
Sio kwamba twakuchukia. Hakuna uendapi?
Naenda zangu.
Ushaona shemeji?
Ndio ninapokuambia huyu kijana kwao hefunzwa, kwa sababu ukimpa maneno ya ukweli atafuta njia yuenda.
Ndio nimekuambia.
Ukimpa mwelekeo wa kwa kachunge, kafanyeje, chinja hivi, kanyaga hapa, hataki. Yazurure. Mama mkwe wake ndio afanya kumpa chakula siri, mimi sijui.
Ndio nakwambia shemeji, ukiishi na mbuzi kama hii ama paka kama huyu ndani ya nyumba mwezi lala kitoweo.